Ndio hivyo. Kwa nini umuoshe? Waqala Abul Hasan, na akasema Abul Hasan ambaye ni Muhammadu ibn Ahmad al-Malti ash-Shafi'i, anasema wa'lamu, natambueni, rahimakumullah, Allah kurehemuni, anna fi rawafid al-liwata, hakika katika ushia kuna liwat. Anna fi rawafid, hakika katika mashia al-liwata, kuna liwati. Walhumka, na kuna ujinga mwingi. Wazina, na pia kuna uzinifu katika ushia. Washurba alkhamri, na pia kuna kunywa pombe, na hili ni mashuhuda lenye kushuhudiliwa. Sawa, mashia wanajuzisha kwamba inafaa kunywa pombe kidogo kidogo, inafaa, wanajuzisha wao. Sawa. Waqadhfa almu'minin walmu'minat, na pia katika ushia kuna kuwasingizia zinaa, alqadhfu, kuna kuwasingizia zinaa mu'minina walmu'minat, waumini wa kiume na waumini wa kike. Wazuru, pia kuna uongo. Walbahta, kwa maana pia ya uongo, kusingizia. Wa kulla qazuratin, na kila baya lipo kwa mashia. Wa kulla qazuratin, na kila baya lipo kwa mashia. Laisa lahum shari'atun wala dinun, hawana mashia sheria wala dini, hawana dini mashia. Dini gani inaruhusu vitu hivi? Sawa, dini gani hiyo? Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, na akasema alimamu Ibn Taymiyyah, kaongea maneno ambayo yanatuhusu sisi katika zama zetu hizi. Anasema arrafidhatu, marafidha mashia, a'dhamu dhawil ahwa'i, ndio watu wakubwa wa matamanio. A'dhamu, watu wakubwa, dhawil ahwa'i, wenye matamanio, jahalan, kwa ujinga, wa dhulman, na kwa dhulma. Yuaduna khiyara alawliyai, wanawafanya maadui khiyara awliyai llah, wale wabora katika mawalii wa Allah. Yuaduna, wanawafanyia uadui khiyara awliyai llahi, wale wabora katika vipenzi vya Allah, Abu Bakar, Umar, Uthman, wanawafanyia uadui. Sawa. Min ba'di nabiyina min as-sabiqina al-awwalin, baada ya manabii, yani wale watu ambao ni vipenzi vya Allah. Min ba'di nabiyina, baada ya manabii, min as-sabiqina al-awwalin, katika wale waliotangulia wa kwanza, min al-muhajirina wal ansar, katika muhajirina na ansar, wao wanawafanyia uadui watu hawa. Walladhina ittaba'uhum biihsanin, walladhina ittaba'uhum, na wale ambao wamewafuata hao, biihsanin, kwa wema, radhiyallahu anhum, Allah awaridhie, waradhu anhu, na wao wamridhie Allah tabaraka taala. Kwa hiyo watu hawa wabora ndio ambao mashia wanawafanyia uadui. Wayuwaluna alkuffara walmunafiqin, lakini cha ajabu ni kwamba mashia yuwaluna, wanawafanya vipenzi alkuffara, makufar, walmunafiqin, na wanafiq, min alyahudi wan nasara, katika mayahudi na manasara, walmushrikina, kadhalika na washirikina, wa asnafi almulhidin, na aina mbalimbali za almulhidin, wenye kumpinga Allah, wenye kupinga uwepo wa Allah wanaitwa almulhidin, mulhid. Wanusairia, kadhalika na nusairia, wa ismailia, kadhalika na ismailia. Haya yote ni katika makundi sawa. Mashia wanawapenda watu hawa, na wakati makundi haya ni makundi ambayo ni makufar, lakini mashia wanawapenda watu kama hawa, wanawafanya vipenzi. Wal ismailia, na ismailia, wa ghairihim min ad-dhalin, na wasikuwa hawa katika waliopotea. Fatajiduhum, utawakuta mashia, au aktharahum, au wengi katika hao mashia, imma utawakuta wote au wengi katika hao mashia, idha ikhtasama, pindi wanapogombana, wanapozozana, khasmani, mahasimu wawili, fi rabbihim, wakagombana kuhusiana na Mola wao, Minal mu'minina wal kuffar, katika waumini na makufar wakazozana. Wakhtalafa an-nasu, na wakatofautiana watu, fima jaat bihi al-anbiya, katika yale waliokuja nayo manabii. Faminhum, miongoni mwao, man amana minhum, kuna wale wenye kumwamini. Sawa. Faminhum, miongoni mwao, katika hao wenye kugombana, faminhum, miongoni mwao, man, kuna ambao amana, wameamini mitume. Wa minhum, na miongoni mwao, man kafara, kuna wale wenye kuwapinga mitume. Sawaun kana al-ikhtilafu biqaulin au bi'amalin, ni mamoja imekuwa khilafu ya hao watu wawili ni katika kauli au matendo. Kalhurubi, kama vile mambo ya vita, vitendo kama vile ya vita. Allati baina almuslimina, vita ambavyo vipo baina ya Waislam wa ahli alkitabi wal mushrikin, na watu wa kitabu na mushrikin. Tajiduhum, sasa utawakuta mashia kunapotokea ugomvi wa aina hii, Waislamu wako huku, washirikina wapo huku. Tajiduhum, utawakuta mashia yuawinuna almushrikin, wanawasaidia washirikina. Wa ahla alkitabi, na mashia wanawasaidia ahlul kitab, ala almuslimin, juu ya Waislamu. Ikitokea labda huku kuna Muislamu alafu huku kuna kafiri, mashia watakwenda upande wa kafiri. Sawa? Yani mathalan tujalie huku kuna Misri Waislamu, sawa, huku kuna Myahudi, sawa, huku kuna Myahudi au kuna Mkristo au kuna Manasara. Mashia watakwenda kuwatetea hawa Manasara, Mayahudi na washirikina, watawaacha hawa watu wa Misri ambao ni Waislamu. Usije ukasema kwamba sasa hivi mbona wanapigana nao? Hii sasa hivi ni jambo la maslahi, lakini huko nyuma hali haikuwa hivyo. Hata historia pia inaonyesha, kama Sheikh atakavyoeleza hapa Ibn Taymiyyah, historia pia inaonyesha kwamba ikitokea kadhia kama hizi, mashia hawaungani na Waislamu, wanakwenda kwa mushirikina na Mayahudi na Manasara. Hapa kuna maslahi fulani tu yamepita, ndio maana unaona wanapigana, lakini hao ni watu wa moja. Mayahudi na Mashia ni kitu kimoja, baba yao ni mmoja. Kwa hiyo anasema tajiduhum yuawinuna almushrikin, utawakuta mashia wanawasaidia washirikina, wa ahla alkitabi, na watu wa kitabu, ala almuslimin, dhidi ya Waislamu, ahli alquran, Waislamu ambao ni watu wa Quran. Kama qad jarrabahu nnasu, kama vile ambavyo wamelijaribu hilo watu. Ukiambiwa kitu hiki ni mujarrabu, maana yake kimejaribiwa. Sawa? Kama qad jarrabahu nnasu, kama vile ambavyo walivyolijaribu hilo watu, minhum, miongoni mwao, ghaira marratin, kwa isiyokuwa mara moja. Fi mithli i'anatihim lilmushrikina, katika mfano wa kuwasaidia kwao mashia kuwasaidia washirikina, minaturki, katika wale Waturuki, wa ghairihim, na wasiokuwa wao, ala ahli lislam, dhidi ya Waislamu. Historia ambayo tumeisoma huko nyuma. Sawa? Bi Khurasani, hilo tukio lilitokea kule Khurasani. Wal Iraq, kadhalika Iraq lilitokea tukio kama hilo. Mashia wakaungana na Matatar, wakaungana na mushrikin dhidi ya Waislamu. Waljazirati, kadhalika na Aljazira huko, wa Sham, na miji ya Sham, wa ghairi dhalika, na isiyokuwa miji hiyo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo limeshatokea, watu wameliliona, ni mujarabu hili. Wa i'anatihim, na kadhalika na usaidizi wao mashia, linnasara, kuwasaidia manasara, ala almuslimina, dhidi ya Waislam, bisham wa Misra, katika miji ya Sham na miji ya Misri. Sheikh ananieleza hili kwa sababu ni vitu ambavyo ni mujarrab, vitu ambavyo vilitokea na ikaonekana mashia wamechukua maupande usiokuwa wa Waislamu. Wa ghairi dhalika min waqai'a, na yasiyokuwa hayo, min waqai'a, katika matukio mutaaddidatin, mengi, min a'dhamiha alhawadithu, na katika matukio makubwa Allati ambayo kanat fil islami, yalikuwa katika Uislam, fil mi'ati rabi'a, katika miaka ya 400 huko, wasabi'a, na miaka 700, yani 400 na 107, manake ni miaka 400 na miaka 700. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, lamma qadima kuffaru at-Turki, pindi walipokuja makufaru kutoka Uturuki, ila biladi lislam, walipokuja katika miji ya Uislamu. Hapa tunazungumzia miaka ya 400, sawa. Walipokuja makufar wa Kituruki huko, walipoingia katika miji ya Kiislamu, wakutila minal muslimin, na wakauliwa katika Waislamu, ma la yuhsi adadahu, sawa, ma la yuhsi adadahu, ambao haidhibitiki idadi yake, illa rabbul anam, isipokuwa Mola wa viumbe, yeye ndio mwenye kudhibiti. Waliuliwa Waislamu wengi pale walipoingia makufar kutoka Uturuki kwa usaidizi wa Mashia. Natija yake ni kwamba Waislamu wengi waliuliwa, idadi ambayo ma la yuhsi adadahu illa rabbul alamin, idadi ambayo hakuna mwenye kudhibiti idadi yake isipokuwa Mola wa walimwengu. Kanu min a'dhami nnasi adawatan lilmuslimin, kanu walikuwa min a'dhami nnasi adawatan lilmuslimin, walikuwa ni watu wenye uadui mkubwa na Waislamu, sawa. Wa muawanatan lilkafirin, na kuwasaidia kwao kuwasaidia makufar. Wa hakadha muawanatuhum lilyahudi, na hivyo hivyo muawanatuhum lilyahudi, kusaidia kwao kuwasaidia Mayahudi, amrun shahirun, ni jambo lenye kujulikana. Wa hakadha, na hivyo hivyo muawanatuhum lilyahudi, hawa mashia kuwasaidia Mayahudi, amrun shahirun, ni jambo ambalo lenye kujulikana. Ukisoma tarehe utaona usaliti ambao wameufanya mashia katika kuwasaliti Waislamu. Hatta ja'alahumun nasu lahum kalhamir, hatta ja'alahumun nasu, mpaka watu wakawajalia mashia lahum, kwa hao Mayahudi, kalhamir, kama vile punda. Sawa, ndio maana wanasema kwamba mashia ni mapunda wa nini? Wa Mayahudi. Fahdharu ayuha almuslimun, chukueni tahadhari enyi Waislamu, min hadha aladuwi alanid, kutokana na huyu adui mwenye kufanya inadi, mkaidi, alladhi ambaye yabghi, anataka, izhaqa arwahikum, anataka kutoa roho zenu. Alladhi ambaye yabghi, anataka, izhaqa arwahikum, anataka kutoa roho zenu. Wa taqtila abnaikum, na anataka kuwaua watoto wenu. Wastihyaa nisaikum, na jihadharini na huyo adui ambaye anataka kuwaacha huru nisaikum, wanawake zenu. Wa mahqa aqidatikum, na anataka kuifuta aqida yenu. Wa mahqa aqidatikum, na anataka kufuta itikadi yenu. Wa izalata muqaddasatikum, na anataka kuondoa muqaddasatikum, yale matukufu yenu, vitu ambavyo nyinyi mnavitukuza, anataka mshia kuviondoa. Kama sarraha bidhalika al-Khumeini, kama alivyoweka wazi hilo al-Khumeini alhaliku, mwenye kuangamia, fima marra an-naqlu anhu, katika yale yaliyopita kunukuu kutoka kwake. Sawa, maneno ya Khomeini tuliyaona, sio hivyo? Tayib. Wahdharu ayuha almuslimun, nachukueni tahadhari enyi Waislamu, hamira rawafidhi, punda wa kirafidha, alladhina ambao yuqaddimunahum ilaykum, wanawatangulizia kwenu nyie, ala annahum, ya kwamba hao mashia, min awliyaikum, ni katika vipenzi vyenu, wa hum a'da a'daikum, na hali ya kuwa hao mashia A'da a'daikum, ni katika maadui wenu wakubwa. A'da wakubwa, a'daikum maadui, ni maadui zenu wakubwa. Fala tatawallaw a'daa sahabati nabiyikum, msiwapende maadui wa masahaba wa mtume wenu sallallahu alayhi wasallam. Wasabata nisa'i nabiyikum, na wala msiwapende wenye kutukana wakeze mtume wenu sallallahu alayhi wasallam. Wallahu yar'akum, na Allah akuchungeni. Wayusaddidu ala tariqil haqqi, na akupitisheni sawa katika njia ya haki. Khutakum, hatua zenu. Walhamdulillahi rabbil alamin, na himdi zote ni stahiki ya Allah